Mambo yanayohusu tamaduni zetu, maana hii ni jadi yetu. Utaratibu huu ni tofauti na wenzetu. Wao wamezoea kuperuzi na kudadisi, lakini sisi tumezoea kuketi na kuhadisiana hadithi. Leo nitawapa hadithi yenye maudhui ya kweli, maana huu ni ukweli, ukweli mtupu. Siku hizi mambo yamebadilika sana. Siri tunasema, bayana tunaficha.
Odo odo. Odo odo. Njoo ukae, mjomba anatuhadisia hadithi.
Hebu nipishege bwana huko.
Mama mdogo, ni hadithi nzuri.
We nawe mtoto mdogo kujizeesha tu.
Mjomba, ina maana mama mdogo hapendi hadithi?
Hapana, yamkini ujana ndiyo sababu.
Ujana? Ujana ni nini mjomba?
Wataalamu wanasema ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kuelekea utu uzima. Pia wahenga wakakazia wakisema ujana ni kama moshi, ukienda haurudi. Naona jua linazidi kuwa kali, hebu tusogee pale kwenye kivuli niwahadisie vizuri.
Ngoja mimi nibebe kiti mjomba.
Beba mpwa wangu. Hapo zamani za kale palitokea na malumbano makubwa sana, malumbano yaliyogubikwa na hoja kali, hoja ambazo ziliibua hisia kali kutoka kwa washiriki hadi kufikia pahali walishindwa kukubaliana kabisa. Lakini pia hawakutaka kukubaliana kutokukubaliana. Basi bwana, kila mmoja akaondoka na msimamo wake.
Unakosea Zikiwe, lazima ajue kwa sababu ni sehemu ya maisha yao. Jambo hili lazima alitambue.
Hapana, hao ni watu wa kuwapa taarifa tu. Hata hivyo, hata kama tukiwashirikisha tutawasaidia kitu gani? Sasa nakwambiaje, hatutowaambia chochote na wala hatutowashirikisha chochote.
Zikiwe, unasemaje?
Hatutowaambia chochote na wala hatutowashirikisha chochote.
Zikiwe!
Achana na mimi.
Zikiwe!
Mjomba, natamani kujua hayo makundi mawili yalihusika kwenye nini haswa? Bila shaka ni mvutano dhidi ya ardhi, si eti mjomba?
Hapana mpwa wangu, walitaka kujua ni maisha gani zaidi yamfaayo kijana. Wengine walisema kijana hapaswi kushirikishwa kwenye mambo yanayohusu mustakabali wa maisha yake. Wengine wakasema kijana anabidi awe sehemu ya maamuzi ya maisha yake. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakisema kumshirikisha kijana kwenye kila kitu ni kumdekeza.
Sasa mjomba, hao vijana walisemaje?
Mpwa wangu, hapo ndipo kwenye tafakari. Ujana ni sahani ya udongo umeishika, ikikuteleza tu imevunjika. Vijana wa siku hizi wanapenda mambo yafuatayo.
Kaka, nimeshakwambia mimi ni mtu mzima sasa, niache na maisha yangu. Alafu dunia ya sasa ni tofauti na ya zamani. Sasa hivi mambo ni ya kidigitali.
Ah, ni kweli dunia ya sasa ni ya kidijitali, lakini sio kila kitu kinacholetwa na dunia wewe ukipokee bila kuchuja. Sikia nikwambie mdogo wangu, hayo sio maisha.
Nakupa sekunde 20 umalizie hayo mahubiri yako.
Asimu,
Jina langu una lingine? Muda umeisha.
we Asimu, we Asimu.
Vijana wanapenda maisha yenye uhuru.
Kwenda sehemu wanayotaka bila kuulizwa, kurudi muda wanaotaka bila kugombezwa. Lakini tukumbuke, hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hatamu ikishikwa, punda lazima aende. Vijana wengine baada ya kukosa ajira kwa taaluma walizozisomea, wakaamua kujiajiri kwenye maisha yao, wategemee maisha yao, maisha ambayo sio tegemezi, kutumia nguvu zao, kutumia muda wao katika biashara ndogo ndogo. Ama kweli hii inavutia sana kuona vijana wanajishughulisha kwenye maisha yao, kupata kipato cha maisha yao kinachowaendesha. Watu walivutiwa sana, lakini vijana wengine walitafsiri vibaya neno kujiajiri. Vijana wengine walitafsiri hili neno vibaya kujiajiri, kwa kuwa wanapenda maisha ya starehe, wanapenda maisha ya ufahari, wanapenda maisha ya hali, wakaamua kujiingiza kwenye kazi za hatari. Vijana wengi baada ya kujiingiza kwenye hatari, yale ndiyo matokeo yao. Miongoni mwao njaa ilishikana na ngozi zao, mbavu zao zilibana mithili ya chanuo la miti. Mara ya kwanza waliseviwa kwa pato la pilau, mara nyingine wakatupwa mbali kama maganda ya miwa. Haya basi, hapo ndo mwisho wa stori yangu. Tuingieni ndani sasa.
Na mimi nauliza sasa, ni maisha gani yamfaayo kijana?
Swali zuri kijana. Kijana, ukiwa kama kijana, hatua ya kwanza lazima ujue umeletwa kanisani kufanya nini, umeletwa duniani kufanya nini, na kwa sababu gani umeletwa duniani. Cha pili, ukiwa kama kijana inabidi ujue Mungu amekuumba kwa sababu gani. Hakuna binadamu aliyeletwa hapa kuzurura. Ukiwa kama kijana, cha tatu lazima utambue kila kijana Mungu amempa ufahamu ambao unaweza kumuongoza katika maisha yake. Hivyo basi, ikiwa kama kijana ukichagua maisha yako mwenyewe binafsi na kujiongoza mwenyewe katika maisha yako, hakika Mungu atakubariki na atakushushia baraka tele.